Basi kalamu yako na kiandikwa ama diary yako ama notebook na Biblia yako. Naomba nilete ujumbe huu unaosema, je, unataka Mungu awe mtawala wa maisha yako? Je, unataka Mungu awe mtawala wa maisha yako? Huo ndio ujumbe ambao Mungu anatupa siku hii ya leo, na ninaamini tuko tayari sasa. Leo tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2017. Ujumbe utakayeandika, andika. Je, unataka Mungu awe mtawala katika maisha yako? Unaweza usikubali Mungu awe mtawala katika maisha yako, na unaweza ukakubali Mungu awe mtawala katika maisha yako. Ndio maana nakuuliza, je, unataka Mungu awe mtawala katika maisha yako? Na kama ndiyo, sema amen. Kitabu cha Waebrania sura ya 3 na ule mstari wa 5 na kisha tutasoma mstari wa 4. Biblia inasema maneno haya. Waebrania sura ya 3 mstari wa 5 na kisha tutasoma mstari wa 4. Mstari wa 5 anasema, na Musa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu kama mtumishi, awe ushuhuda wa mambo yatakaonenwa baadaye. Mtu huyu amekuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu. Kwa nini amekuwa mwaminifu? Biblia inatuambia Mungu ameweka namna hiyo ili aje awe ushuhuda kwa mambo yatakayonenwa baadaye. Amen. Ndio maana unaona mstari wa 4 unasoma, nasema hivi. Mstari wa 4, maana kila nyumba imetengenezwa na mtu, kila nyumba imetengenezwa na mtu, ila yeye avitengenezaye ama aliyevitengeneza vitu vyote ni nani? Ni Mungu. Sema amen. Aliyevitengeneza vitu vyote ni nani? Ni Mungu. Ndiyo maana ujumbe wetu nasema, je, unataka Mungu awe mtawala wa maisha yako? Maana yeye ndiye aliyevitengeneza vitu vyote. Na tunaambiwa sasa Musa naye alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu kama mtumishi. Na Mungu akaruhusu Musa awe mwaminifu namna hiyo ili awe ushuhuda kwa mambo yatakayo nenwa baadaye. Ndiyo. Wacha tusome kitabu cha Yeremia sura ya 5 mstari wa kwanza. Yeremia sasa sura ya 5 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema maneno haya: pigeni mbio huku na huku katika njia ya Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki, msema atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitasamehe nchi hiyo, ama nitasamehe mji huo. Amen. Tunaona neno la uaminifu tena linatajwa hapa, na wakati lilitajwa kwenye Agano Jipya kwa Waebrania, likimtolea mfano wa Musa. Naye Musa alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ili awe ushuhuda kwa mambo yatakayonenwa baadaye. Ndiyo maana Musa amepita. Leo tunajifunza, tunamnena Musa ni ushuhuda wa sasa, ambaye wakati wa Musa likuwa atakuja kunenwa baadaye. Baadaye ya kibibilia ni sasa. Amina, amina. Ndiyo. Kitabu cha Nehemia sura ya 7. Kitabu cha Nehemia sura ya 7. Na kujengea ili kuna kitu Mungu anataka Azungumze na roho yako leo. Je, unataka Mungu awe mtawala wa maisha yako? Kuna vitu vya msingi ambavyo Mungu anaviangalia sana ili awe mtawala wa maisha yako. Unajua makampuni mbalimbali, mashirika, serikali inapomwajiri mtu inaingia mkataba ama makubaliano. Kuna kitu kinaitwa form, unajaza form, mnakubaliana kutokana na taratibu ama sheria zilizowekwa. Na vile vile Mungu anapotaka kutembea na mtu, lazima kuna vitu ambavyo anaangalia kwa mtu huyo na kumweleza. Je, unataka Mungu awe mtawala wa maisha yako? Kama jibu ni ndio, kuna vitu vya msingi ambavyo anasema na wewe, na ukivikubali vina gharama, lakini nalipa, na Mungu anakuwa mtawala wako. Na Bwana akiwa mtawala wako, hakuna kitu chochote kitakachokushinda chini ya jua. Sema amina. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 33, anasema Bwana akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Na inasema nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndio mwenye kuhesabia haki. Amina. Sasa tunapoangalia kuna vitu vya msingi, angalia Nehemia sura ya 7 mstari ule wa 2. Biblia inasema hivi: ndipo nilipomwagiza ndugu yangu Hanani pamoja na yule Hanania jemadari wa ngome kuwa na amri juu ya Yerusalemu, kwa maana alikuwa mtu mwaminifu huyo. Msema alikuwa mtu mwaminifu huyo na mwenye kumcha Mungu kuliko wengi. Amen. Amen. Ili Mungu achukue nafasi ya maisha yako, awe mtawala wako kama kanisa, ni lazima uamue kusimama na mambo makuu mawili. Ili Mungu achukue nafasi ya kuwa mtawala wako katika maisha yako ya kiroho na ya kimwili, ni lazima usimamie mambo makuu mawili ambayo yametajwa na Yeremia sura ya 5 na ule mstari wa kwanza. Umejua Yeremia sura ya 5 mstari wa kwanza. Tumesoma pale, si ni sawa? Imetaja mambo mawili. Imetaja mambo mawili. Angalia. Jambo hayo ni kama yafuatayo. Anasema pigeni mbio huko na huku kwa njia za Yerusalemu, mkaona sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja. Unaona, mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki. Sema haki. Sema namba moja ni haki. Atafutaye uaminifu. Sema namba mbili ni uaminifu. Alafu Mungu anasema nami nitausamehe mji huo. Angalia, mji hausamehewi kwa sababu tu watu wameamua kutubu, Mungu akaingilia. Watu wengi wanatubu sana na kuomba rehema, lakini kama katikati ya wanaotubu na kuomba rehema hayupo mambo makuu mawili, hayupo mtu mwenye haki, hayupo mtu mwaminifu, hiyo toba ni kama upepo unavyopeperusha majani shambani baada ya kuvunwa. Sema amina. Maana unajua waongo naye wengi, wadanganyifu wengi, watu wengi wanamdanganya Mungu kwa sababu wanajua imeandikwa Mungu ni wa rehema, tukizungama dhambi zetu Mungu anasikia, ni jambo zuri. Lakini Mungu bado ana sehemu ya kuangalia. Napoungama dhambi zako ni hatua ya kwanza. Ndiyo, Mungu anaangalia sana roho ya mtu izaliwe mara ya pili, maana ya kuokoka. Lakini baada ya hapo Mungu anachoangalia, mtu huyo atasimama kwenye haki. Hata kama wengine hawataki haki, wewe utasimamia haki. Wewe utasema kweli. Wewe utakuwa mwaminifu. Hata kama wengine hawajui wewe ni mwaminifu, wanaweza wakakusingizia usiku na mchana, lakini wewe ndani ya roho yako na Roho Mtakatifu, Mungu anapokuangalia kutoka mbinguni anaona wewe ni mwaminifu. Na unajua wazi mwaminifu ni mtu ambaye ni msema kweli daima.
Makuu mawili kanisa. Ili awe mtawala wa maisha yako, lazima uwe mtu mwenye haki au mtu wa haki. Na Biblia inatuambia katika kitabu cha Methali ya kwamba haki huliinua taifa. Taifa ni nchi. Mungu anaposema nitauponya nchi hiyo, maana yake haki huinua nini? Taifa. Na taifa ni nchi. Watu wanaweza wakatubu, unaweza mkakutanika makusanyiko mengi, watu wakaomba na kutubu na kunyenyekea. Mungu anaangalia baada ya hapo, nani anayesimama katika haki? Nani anayesema kwa kweli? Nani ambaye hapindishi maneno? Sikiliza, watu wengi sana Mungu ameacha kuwatetea kwa sababu wanajichanganya na uongo. Mungu ameacha kuwatetea kwa sababu unaweza ukapita kwenye jambo fulani na kweli limekukabili, na pembezoni mwako kunatokea fursa ya wewe kujinasua kwenye lile jambo. Fursa mojawapo unaambiwa, bwana, hii unaweza ukakana namna hii, si linaisha tu. Na kweli hiyo ni fursa, unaweza ukapindisha namna hiyo, hilo jambo likaisha. Lakini linapotokea, kama umemjua Mungu, Mungu anaangalia anasema utasimama hata katika hii ambaye hata kama ziko fursa hapa, uko tayari kudhalilika ili haki yangu ijulikane chini ya jua, ili haki yangu ijulikane kwa kanisa, ili haki yangu ijulikane kwako. Unapohepa kufuata zile fursa, ndio itakuwa ni shortcut, unapata ile fursa, lakini unamkosa Mungu katika maisha yako. Na Mungu bado anasema namtafuta mtu katika viwanja mbalimbali, ionekana kama atapatikana mtu mmoja ambaye anafanya katika haki na pia ni mwaminifu. Kwa nini waaminifu wanakosekana? Si wapo? Biblia inanijibu katika kitabu cha Zaburi sura ya 12. Sasa tuangalie hapo, na ule mstari wa kusoma ni wa kwanza. Kwa nini Mungu anatafuta mwenye haki na mwaminifu? Bwana uokoe, maana mcha Mungu amekoma. Maana mcha Mungu nani amefanyaje? Amekoma. Maana waaminifu wametoweka katika wanadamu. Sema waaminifu wametoweka katika wanadamu. Rudia tena.
Waaminifu wametoweka katika wanadamu.
Nataka niseme watu wengi wanaweza wakaongea maneno mazuri na umati wa watu wakakubaliana nayo, lakini maisha yao si waaminifu. Na kipimo cha kujua uaminifu na mwenye haki kinatoka kwa Mungu pekee. Mungu ni wa milele, wewe si wa milele mwanadamu. Unapoacha kuwa mwaminifu, unajiweka kando ya kutokutawaliwa na Mungu. Na kutokutawaliwa na Mungu inakuja kutokea pale ambapo kila jambo linaloweza kutokea katika maisha yako linakuwa maangamizi, linakuwa mauti. Kwa nini Mungu yupo na aweze kuponya na aweze kufungua? Kwa sababu mtu huyu si mwenye haki na si mwaminifu. Hata kama amezaliwa mara ya pili, hata kama ananijua mimi, hata kama ananitumikia mimi, lakini kama asimami binafsi kwenye haki na kuwa mwaminifu, ni mlango. Kama ni familia, baba au mama, ni mlango wa adui kuja kwenye nyumba yake. Na unajua shetani akija kwenye nyumba yako, unajua sifa zake kuu ziko tatu. Kazi yake ni kuua, kuchinja na kuharibu. Anaweza asiue, lakini akaharibu familia yako, kawaharibu kitabia, kawaharibu kimazingira, kawaharibu kimasomo, akaharibu kiuchumi. Kwa nini? Mungu anaangalia nani atakayesimama katika haki na uaminifu kwenye hilo boma. Usiposimama katika haki, hata kama unamtaja Mungu, boma hilo linaweza kawa mateka, adui akaja kirahisi. Mungu hawezi kutawala. Moja hiyo. Ikiwa ni madhabahu ama kanisa, kama mtumishi aliyepewa dhamana hasimami katika haki, hasimami katika uaminifu, nini kinachotokea? Adui anakuja kutawala ile madhabahu. Na anapotawala madhabahu, anaweza asimpige sana Mtumishi, kwa sababu yeye amepata nafasi, kinachotokea anawapiga kondoo wake, anawatawala kondoo zake. Na akiwatawala kondoo zake, hata kama wanamuomba Mungu siku na mchana, maisha yao yataharibika, ili ijulikane mtawala shetani ametawala maisha ya wale kondoo. Nani ametoa nafasi hiyo? Kiongozi aliyepewa dhamana ya madhabahu ameachilia nafasi hiyo kwa adui bila kujua Mungu ana utaratibu wake, ili aweze kuyatawala maisha yako madhabahu, aweze kuyatawala maisha yako kanisa, aweze kutawala maisha yako wewe baba na mama mliozaliwa mara ya pili, mnamjua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi. Usiposimama katika haki, usiposimama katika uaminifu, na nataka niwaambie, waaminifu na wenye haki wanapimwa na Mungu, na Mungu ndio anawapa cheti cha kuhakikisha kwamba hawa wamefaulu, ni waaminifu na ni wenye haki. Ndiposa mbingu inakuja kuatamia mji wao. Lakini otherwise Mungu anaondoka na laana ile inabaki. Na unajua msimamizi wa laana ni shetani. Imeandikwa katika kitabu cha Methali sura ya 3 mstari wa 33, anasema laana ya Mungu iko juu ya nyumba ya watu waovu. Anapoelezea nyumba, anaelezea juu ya maboma, familia. Akielezea kiroho, anaelezea juu ya wewe kama nyumba ya Mungu. Sema amina. Je, unataka Mungu awe mtawala katika maisha yako? Kuna mambo makuu mawili. La kwanza, uwe mtu wa haki. Cha pili, uwe mtu mwaminifu. Amina. Tunaenda sawa? Ndio. Kwa sababu waaminifu wamepungua katika nini? Katika wanadamu. Na niseme hivi, mambo haya mawili yakiwa ndani ya mtu, ndani ya watu, ndani ya kanisa, husababisha Mungu kuwatawala watu hao, ama Mungu kuwaongoza watu hao, ama Mungu kuliongoza kanisa hilo. Amina. Amina. Na mara nyingi sana wakipatikana watu wa namna hiyo, kwa sababu Mungu anasema anatafuta watu hao, si ni sawa kama alivyosema kwa Yeremia? Kama anatafuta maanake ni adimu. Maanake ni adimu. Ni kama vile anavyosema anavyotafuta pia wanaomwabudu yeye katika roho na nini? Na kweli. Mungu naye anasema anawatafuta watu kama hao. Kwa hiyo mtu mwenye haki na mwaminifu ni watu adimu. Sawa sawa na Yeremia 5 mstari wa kwanza tumesoma, si ni sawa eh? Ni adimu kwa sababu hawapatikani. Sawa sawa na Zaburi 12 mstari wa kwanza. Maana waaminifu wametoweka katika wanadamu. Si ni sawa? Kitu kingine Mungu anachotafuta kwa wanadamu ni nani anayeweza kumwabudu katika roho na kweli. Anasema hao watu naye ni adimu. Anasema wamwabuduo imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na sawa sawa na Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na 24. Maana anasema Mungu ni roho, wamwabuduo imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Maana Mungu anawatafuta watu kama hao. Si ni sawa? Kama anawatafuta, unashangaa siku kama ya leo Jumapili watu wanaabudu. Lakini Mungu anapoangalia kwa kipimo chake, nani anayemwabudu katika roho na kweli? Na unajua ukuta watu wanaabudu, lakini kwa kweli ndani yao hawamjazi Mungu. Na kama kuna pelea namna fulani ya kumwabudu, watu hawamaanishi kwamba hivi wanamfanyia nani ibada. Mioyo yao inamwangalia nani hasa. Sasa akiwepo mwenye haki na akiwepo mtu mwaminifu, Mungu anasema watu hao wanaweza wakasababisha Mungu kujifunua kwao.
Na watu kama hao wanapoomba ndio wanaofanya mageuzi katika nchi, ndio wanaweza kufanya mageuzi kwenye uchumi, wanaweza kufanya ugeuzi katika maisha ya watu. Watu kama hao, Biblia inasema hata kama Mungu alikuwa hawezi kukalia ile nchi kuwasamehe watu wengine, anawasamehe kwa sababu anaona kuna watu wanaosimama katika haki na watu waaminifu. Haijalishi kundi lao, wako wawili, watatu, wanne katika nchi, Mungu anasamehe watu hao. Sema amina. Sema amina. Unaweza ukanukuu kaangalia hata wakati wa mzee Abraham, wakati anataka kwenda kuangamiza Sodoma na Gomora, aliposimama wanaongea na Mungu, Mungu amepata nafasi, Abraham amepata nafasi ya kuongea na Mungu. Mungu anamwambia ikiwepo wenye haki 50 utaangamiza taifa lote la Sodoma na Gomora? Akasema wakiwepo 50 sitaangamiza. Angalia, mtu mwenye haki, wakiwepo wenye haki akafika mpaka 20, akafika mpaka 10, sema sitaangamiza. Naomba uwe mwenye haki ili Mungu akutawale katika jina la Yesu. Haleluya. Na Mungu anapoona wenye haki namna hiyo, Mungu anachofanya huwa anajifunua kwa wale watu, namba moja. Namba pili, anaanza kuwafundisha lugha yake. Shika sana hilo. Mungu anaanza kujifunua kwa wale watu. Kujifunua manake anajidhihirisha. Watu wanajua Mungu yuko hapa. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Yakobo, anakimbia, wamekosana na kaka yake Esau. Anakimbia, mama yake amempa maarifa, anamwambia kuna kaka yangu ambaye wewe ni mjomba wako, anaitwa Laban, nenda. Akamwelekeza. Kijana akakimbia, Yakobo, kukimbia ugomvi wa ndugu yake. Alipofika mahali akachoka, usiku kaingia, akaamua kulala. Sema Mungu nilinde hapa. Alipolala mahali hapa, baadaye aliona mbingu zinafunguka, anaona ngazi kutoka mbinguni nashuka mpaka mahali kichwa chake kipo. Alafu anaona malaika wanapanda na kufanyaje? Na kushuka. Alafu akasema, hakika bila shaka hapa panatisha kama nini. Hapa pana lango la mbinguni. Na Mungu akasema naye, na yeye akatoa ahadi kwamba utakaponibariki nako kwenda, ukanitunza uhai wangu, nitakaporudi nitapitia njia hii, maana nimejua hapa pana lango la mbinguni. Nitaleta sadaka yangu ya zaka hapa, fungu langu la 10 lote nitalileta hapa. Unajua alikuwa anamaanisha nini? Si kila mahali pana lango la mbinguni. Sio kila mahali ambapo wanaabudu unafikiri Mungu anajifunua. Otherwise asingesema hapa pana lango la mbinguni. Ina maana pia huwa pana lango la shetani. Kama pana lango la mbinguni mahali Mungu amejifunua, pia kuna mahali pana lango la shetani, mahali shetani anajifunua. Sasa Mungu anapoona wenye haki na waaminifu, mambo hayo mawili, Mungu huwa anakubali kujifunua kwa wale watu. Namba mbili, huwa anachukua nafasi Mungu kuanza kuwafundisha lugha yake. Kumbuka siku zote mwanadamu, kumbuka siku zote kanisa, Mungu ndio anayejifunuaga kwa watu, ndipo watu wakajua namna kumwabudu. Mungu asipojifunua kwako, wewe ni mauti tu. Wangapi wananielewa? Sikiliza, inasema katika kitabu cha Efeso, asema hapo zamani sisi tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi zetu. Anaposema wafu maana yake mmekufa. Mbona tunatembea? Mungu asipojifunua juu yako, wewe ni kama mauti. Hauna hakika ya kesho. Maana hujui nini kinaweza kukupata dakika 10, 15 zijazo. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo Mungu yeye ndio huwa anaanza kujifunua kwa mwanadamu. Mwanadamu hawezi Kumkuta Mungu kama Mungu hajajifunua. Utaanzia wapi ili ajifunue? Lazima ufuate sheria yake. Ndio maana anasema mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Angalia, yeye ndiyo chanzo cha kujifunua kwa mwanadamu. Akijifunua, una mtaji mzuri wa kuanza kutembea naye.